Jumatatu tulivu zaidi katika jiji la Dar es Salaam, huku mvua ikiwa imetawala katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, ambao tumetoka nyumbani mpaka tunafika mjini hapa Kariakoo, mvua bado inaendelea kunyesha, lakini haituzuii kukupa burudani nzuri ya yale ambayo tunakuandalia. Miongoni mwa mengi katika yale machache, tupo hivi sasa na Makawila na kubwa hasa ni kujadili mengi kadha wa kadha yanayoendelea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, shirikisho ya CRDB. Lakini sikusaulishe pia juma hili liloanza ni juma la kimataifa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wao pia wapo na nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hali yako iko vipi?
Salama kiongozi wangu.
Salama bin Salimini.
Tunamshukuru Mungu kumekucha na baraka mvua hii. Yes.
Mbona kama umepoa hivi au ndo mvua?
Mazingira mvua, si unaona hali ya hewa hii kidogo na unakuwa na mazingira kidogo ya baridi baridi na nini. Unajua tu ada tujazoea mazingira haya, tumezoea joto joto, kwa hiyo kidogo mili inakuwa imepata jambo jipya. Lakini tunashukuru ni baraka za mvua hizi. Na tulikuwa tunahitaji sababu joto lilikuwa jingi sana. Tunamshukuru Mungu kupata neema ya mvua.
Makawila, siku zote umekuwa ukizungumza football. Mara ya mwisho nakumbuka tulikuwa tumeketi mahala jirani na hapa na ukaniambia unaiona Simba Sports kumbugiza Al Masry katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Safari hii tukianzia hapa nyumbani, mchezo wa jana unadhani unaweza ikawa sasa ni sehemu ya kuipa Simba morali na motisha ya kukabiliana na Stellenbosch katika uwanja wa nyumbani kabla hajaenda kumalizana naye ugenini?
Ni jambo zuri kwa sababu kadri unapopata mechi kama zile ambazo zinakuwa kidogo pressure yake ndogo na mwalimu anapata nafasi ya kuangalia machaguo mengine ambayo huwa hatumii mara nyingi. Na umeona jana mwalimu hata kikosi alichoanza nacho ni zaidi ya 70% ni wachezaji wale ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye michezo mingine kuanza sasa hii ya robo finali. Kwa hiyo kwa mwalimu Fadlu ni faida kwake, amepata mechi ambayo imemfanya aongeze machaguo ya wachezaji ambao anaweza akawatumia kwenye mchezo huu mgumu wa hatua kubwa zaidi ambao anakwenda kucheza hapo kesho kutwa. Nafikiri itakuwa ni wiki ijayo.
Wiki hii leo tuko tarehe 14, Jumapili tarehe 20.
Ni wiki hii. Yes, kwa hiyo itakuwa ni weekend ya wiki hii. Yes, ana mchezo mgumu kwa sababu mimi ninachoamini kila hatua inavyokuwa kubwa ndivyo mazingira ya ushindani yanaongezeka kwa mimi ninavyoamini hivyo. Kwa hiyo hata mwalimu Fadlu nafikiri analifahamu hilo, na uzuri yeye ni mwenyeji wa soka la South Africa, anajua South Africa wenzetu wa soka lao wanasema intensity ni kubwa sana tofauti na ligi yetu.
Ushindani.
Yes, ushindani wao ni mkubwa na speed huwa inakuwa kubwa, na asili yao ni kucheza soka la speed na nguvu. Kwa hiyo sisi ukiangalia sisi na South Africa tuna tofauti kidogo wa aina ya soka letu. Kwa hiyo Simba aenda kajiandae vizuri kwa sababu wa South bana hawana timu ndogo kwa ukubwa wa ligi yao, manake ukicheza na mtoto ambaye yuko ligi ya South Africa inakuwa timu kubwa tu kwa mazingira ya soka la nchi yetu. Kwa hiyo mimi naamini Simba nalifahamu hilo na wanahitaji fainali, ingawa naamini alitumia nguvu kubwa sana kwenye mchezo wa robo. Nilikuwa ninahitaji nguvu ile iongezeke mara mbili kwenye mchezo kwa sababu ni hatua kubwa. Isionekane ni timu ambayo ilikuwa inahitaji kufika nusu, ionekane ni timu ambayo inahitaji kikombe, na inawezekana, na nilikwambia siku ile kwa hii, yani kwa mazingira ya kombe la shirikisho inawezekana mtu kutoka huko msimu wa kwanza akaenda akachukua ubingwa moja kwa moja. Sio jambo la surprise, ni vitu ambavyo vinafanyika sana. Kama ingekuwa ni Champions League ingekuwa ni habari nyingine, lakini kwa Confederation Simba anaweza kwenda kuchukua ubingwa kama atachanga kata zake vizuri, kwa sababu tunaongelea sasa hivi ipo kwenye timu 4. Wakati mashindano haya yameanza, maana yake zilikuwa timu zaidi ya 50. Sasa kubakia timu 4 kwenye timu 50, maana yake hawa ni watu ambao wanatabiriwa kwenda kuchukua ubingwa yote katika hao wanne waliokuwa hapa. Kwa hiyo waenda kapambane na South Africa, nafikiri unaweza kuwa ni mchezo mgumu, lakini kwa uzoefu wa Simba na ukubwa wao wanaweza kufanya kitu na wakafanikiwa kuingia fainali. Ukishafika fainali tena hapo ni sadaka lawe. Chochote kinatokea, maana mchezo wa fainali unakuwa sio mchezo wa ufundi sana. Chochote kinaweza kutokea. Mara nyingi inakuwa ni bahati na kuwepo ndani yake na nini. Kwa hiyo kwanza pambane hapa, sizungumze fainali kabla hajafika, wacheze kwanza mchezo wa nusu, wabahatikie kuingia fainali, afu akishafika fainali wataangalia mpango wa kufanya fainali ili kwenda kuchukua ubingwa ikiwezekana.
Makawila, Young Africans walikwenda ardhi hii ambayo Simba Sports watakwenda, ardhi ya Madiba, ardhi ambayo tuna historia nayo kubwa sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na daraja lililotumika ni Marumo Gallants wao kwenda kucheza na Usma katika fainali. Kwa Simba Sports unaiona hiyo kama hii ni sehemu pia daraja kukanyaga na kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho kama ulivyosema, unaiona?
Ya, inawezekana, lakini Simba naona kidogo rekodi yake na timu za South Africa sio mzuri sana, ingawa hiyo sio sababu ya yeye kushindwa kufanya kitu. Kwa uzani wa timu yao ya Simba na ukubwa walionao kwenye mashindano ya CAF, hapo wanazungumza timu ambayo inakwenda kwenye linki zaidi ya nafasi 5 6 za juu.
Kwa hiyo tayari unapokuwa kwenye mazingira maana yake CAF anakulinki kwenye timu ambazo zinashiriki mashindano yao kwa mafanikio makubwa, sio mpaka ubebe kombe. Maana yake kuendelea kuwa kwenye robo finali hizi mfululizo kwenye Champions League zaidi ya robo finali 4 kama sikosei, Confederation robo finali 2 anakwenda nusu. Kwa hiyo tayari wanaonekana na washiriki ambao wanafanya vizuri kwenye mashindano ya CAF, maana zipo timu ambazo zimeshachukua mataji lakini wana struggle kufika hata robo kwenye muda mrefu. Kwa hiyo wewe kufanikiwa kufika maana kwa kipindi hiki unakuwa unafanya vizuri. Sasa unakwenda kucheza na timu ngeni ambayo sidhani kama isha kushiriki mashindano na ikafika hatua hii. Kwa hiyo unakwenda kucheza na timu ambayo haina cha kupoteza, sio? Alafu unatoka Tanzania, ligi ambayo tayari sasa hivi kwenye ligi za Afrika nazungumza kwa ni ligi ambayo inatoa washindani wa mashindano ya Afrika. Kwa hiyo mimi na shauri wa viongozi wa Simba wakajipange vizuri. Hii inaweza kuwa nafasi kwao kwa sababu hata Yanga tulipopangwa na Marumo tulicheza kama tunacheza na timu nyingine. Tulicheza kwa ukubwa ile mechi kwa sababu sisi tuliangalia nafasi, sio kuangalia wanacheza na timu gani. Na hiki ndio kitu ambacho Simba anatakiwa kufanya. Wasiangalie wanacheza na nani, waangalie tunacheza nafasi gani. Ikifika nafasi kama hizi, hata timu ikiwa ndogo inabadilika. Wanakuwa na washaingiwa tamaa kwamba kumbe inawezekana, kama tulikuwa kule mpaka tumefika hapa. Kwa hiyo asije kajisahau akasema hii timu ndogo iko daraja la chini, ndio tukacheze nao kwenye mazingira ya kawaida. Hapana. Wakajipange tena, hii ikiwezekana ndio wakusanya hata mashehe wa Tanzania mzima kama wanaamini upande huo au wachungaji. Kama wanaamini upande huo, maana yake hapa ndio pa kuwakusanya wote. Hii si nusu. Maana mechi ya robo ni ndogo kwa Simba, shaicheza sana.
Na maombi yametiki.
Yametiki. Kwa hiyo kama anaamini upande huo na wanaletea matunda, sio mbaya. Waende wakachukue mashehe na wachungaji wafanyie maombi, kwa sababu sisi kwenye mila zetu za Kiafrika yani haikatazwi, kwa sababu ndio vitu ambavyo tunaviamini. Kwa hiyo kwa jambo naliamini, kuomba kwenye njia hiyo sio mbaya, lakini mimi nashauri ajipange vizuri, ajipange kilo mbaya, wajipange kwenye mazingira ya nusu finali. Washaona mifano ya timu ambazo zimecheza nusu kwenye ukanda wetu na mechi za nusu anazijua, anaziona, pressure inakuwa kubwa tofauti na mchezo wa robo. Kwa hiyo mimi naamini Simba pressure zilizokutana nazo sana. Na faida nyingine, South Africa kuna Watanzania wengi ambao wanafanya shughuli zao pale. Ukienda pale huwezi kukosa hata 2000 3000 jukwani. Kwa hiyo inakuwa ni faida nyingine pia. Hata mechi ya Simba na Orlando robo finali, wewe ulikuwa shahidi, unaona mashabiki wengi wa Tanzania walienda kusupport Simba, hata wale ambao wanapenda timu nyingine lakini wanapokuwa diaspora kule kidogo wanakuwa wanaungana kwa pamoja kwenda kufanya kitu kwa ajili ya nchi yao. Kwa hiyo mimi naamini hiyo ni faida nyingine kwa Simba kwenye kupata mashabiki ambao wanafanya shughuli zao South Africa za kujitafutia riziki. Kwa hiyo ni faida nyingine, na Simba waenda akaitumia faida hiyo, waandae mashabiki walio South Africa wawe kama wenyeji wa Simba kwamba tunakuja, wakapokee, wape nguvu, wafanye vizuri. Inaweza kuwa ni msimu ambao Simba anaweza kuweka rekodi nyingine ya kuchukua taji la Afrika, sababu kila kitu kinawezekana. Kama ilikuwa ni timu na shiriki na unaweza kufika mpaka nusu, wakapambane hapa waingie finali, then aenda akalete ndoo ili mwanga mwingine, kwa sababu Simba imekuwa ni timu ambayo inafanya mambo makubwa kwa kuanza kwenye timu za Tanzania. Yes.
Nina swali Makawila. Ulinganifu umekuwepo na watu wa Simba Sports wengi wakizungumza katika nusu fainali hii wanakuambia usifananishe Simba anapokwenda kucheza na Stellenbosch na Marumo Gallants, kwa sababu Marumo alikuwa ni timu ambayo dhofli inashuka daraja ligi ya Betway ya kule South Africa. Huu mzani wanauweka kwa hivi sasa ni kwamba wanataka kuonyesha watu kwamba mechi wanaokwenda kukabiliana nayo ni mechi ngumu zaidi kulikoni ambayo Young Africans walikutana nayo.
Mimi naamini mechi ngumu au rahisi, na tunaijua pale mechi inapoanza na jinsi timu na unamzungumza mtu ambaye alimtoa ASEC Mimosas kama sikosei, ile Marumo alimtoa nani?
Pyramids.
Marumo alimtoa nani? Marumo alimtoa Pyramids kama sasa.
Pyramids. Misri.
Ukizungumza unajua mazingira ya mechi za Afrika watu wasifananishe na ligi. Nitakukumbusha kwenye soka la duniani wakati Chelsea inashika nafasi ya 10 na Uingereza alichukua bingwa Ulaya. Kwa hiyo sio hoja, yani sio hoja kwa sababu unazungumzia tournament tofauti hizi. Unaweza kwenye ligi ukawa unafanya vizuri kwenye mashindano. Kwa mfano nikuulize wewe, Tanzania bingwa mtetezi ni nani?
Young Africans
Alifika robo finali ya Champions League.
hajafika msimu huu.
Lakini Simba mwaka jana alivyokuwa mtu wa pili akufika robo finali ya Champions League.
Amefika robo.
Kwa hiyo hoja hiyo inakuwa haimati huku.
Haina mashiko.
Haina mashiko kwa sababu haya ni mashindano mengine ambayo yana malengo mengine. Yaani mtu unaweza kukuta malengo yake kwenye ligi na malengo ya huku ni tofauti, kwa sababu huku hata anajua kila hatua kuna mchuzi. Kwa hiyo mchuzi naona hata Marumo alikuwa anautaka.
Lazima ukate.
Na uliona na Skulu alipambana kwa South Africa sio mchezo, lakini unavyozungumzia Dubana lile Yanga Afrika wakati ule ilikuwa ni timu nzuri, mwalimu amepanga, alikuwa Profesa Nabi, timu ilikuwa imesukwa kweli kweli kwa mashindano ya shirikisho. Yanga ilikuwa ni moja kati ya timu ambazo zilishinda mechi nyingi zaidi, kumbuka msimu ule kwenye mashindano ya Confederation. Kwa hiyo unazungumza timu kama hiyo huwezi kusema kwamba kamfunga Marumo tu. Yanga hakumfunga Marumo tu msimu ule. Walianza kwa kutoa Arabu kwao, wakaenda kapiga wale si timu Timu nyingi kwenye makundi tukusanya alama nyingi, kama unakumbuka tukapiga Mazembe nje ndani. Kwa hiyo watu wasimjaji Marumo kwenye msimu ule. Marumo alikuwa ni timu nzuri, lakini alikutana na Yanga ambayo ilikuwa ni better than wao. Kwa hiyo matokeo yanatoa tafsiri kulingana na mpinzani, sio mpinzani kuna nafasi gani. Unaweza kukutana na timu ambayo kwenye ligi kuna nafasi ya juu, lakini ukakutana na mpinzani. Kwa mfano sasa hivi ligi ya Misri ni ligi bora sana. Ukimwangalia Zamalek alikokuwa kule na mtu alienda kumtoa kwa nyumbani kwake Zamalek, ni vitu tofauti.
Vitu vitu
Kwa hiyo hiyo ni somo pia watu wanatakiwa waliangalie. Yaani ukimfananisha huyu aliyomtoa Zamalek kwa uzani, manake ni timu ambayo inaweza kuwa daraja la 10 na daraja la 3 au la 4 kwenye timu za Afrika.
ushindani utakuwa mkubwa kwa sababu nusu fainali na nafasi iliyopo wote wametoa nchi za Misri, ligi namba 1 kwa bara la.
Na nafasi yaani timu wewe umeenda kutoa timu ya Misri, yaani kwamba atakuwa watu wajue kwamba mshindani alicheza na Simba mpaka anafika nusu finali ni tofauti na mshindani ambaye alikutana naye wale. Wale wamekutana na mpinzani ambaye anataka kwenda kwenye ligi ya Misri, ukiambia taja timu 4 za ligi ya Misri, huwezi, lazima mtaje Zamalek.
Lazima utaje Zamalek.
Hata kwenye historia ya kombe la Afrika, yaani kombe lenyewe la Afrika ili ukizungumza historia ya timu zilizochukua mataji mengi ya makombe ya Afrika, Misri akitoka Al Ahly na kuja Zamalek ni mtu ambaye ana mataji zaidi ya 5 au 6 kama sikosei.
Na ni bingwa mtetezi kombe la shirikisho.
Shirikisho na Champions League ndio shabeba.
Aisha beba.
Kwa hiyo kwenye Confederation kwa kipindi cha karibuni unazungumza bingwa mtetezi.
Lakini ufalme wake mkubwa upo.
Kwa hiyo watu wamemtoa bingwa mtetezi, huwezi kusema ni uzani mdogo tu, kwa sababu Simba ana nafasi ya kuchukua bingwa wa Tanzania, wao labda kwa nafasi ya 5. Kwa hiyo watu wasahau hayo mambo, yuko nafasi ya ngapi. Wajue ile ni nusu finali, na wale wanakwenda wakijua kabisa wanakwenda kucheza na timu ambayo iko daraja la juu then wao. Kwa hata kujipanga kwao, na wao wanajua kama sisi tumetoka kumfunga mtu aliyekuwa daraja la juu. Kwa nini isiwezekane kwa yule ambaye yuko daraja la juu pia? Tumetoka kumfunga bingwa mtetezi. Kwa nini isiwezekane kwa mtu ambaye hajachukua bingwa hata mara moja? Kwa hiyo nao kumbuka mawazo yao yanayo. Kwa hiyo Simba waende wajipange wakijua wanakwenda kucheza mechi ngumu zaidi ya ile. Inawezekana ndani ya uwanja ikawa rahisi kulingana na matokeo atakayopata. Lakini kwenye mipango lazima mechi hiyo watu wajipange zaidi kuliko mechi hiyo, kwa sababu hii ni nusu finali, hii ni robo finali. Mimi ninachoamini kwamba kila unaposogea maana yake inabidi maandalizi yawe bora makubwa zaidi kuliko yale ambayo uliyafanya kwenye hatua iliyopita. Yes.
Bana Makawila, swali langu la mwisho. Na nitarudi mara baada ya Young Africans kumaliza kibarua chake. Ninayo mengi ya kuuliza katika upande huo. Unaona asilimia ngapi ya Simba Young Africans kukutana kwenye fainali ya kombe la CRDB wakivuka hatua ya
Mimi maombi yangu vijana sikulala. Nilikuwa naomba kwa sababu ninaamini Yanga na asilimia zaidi ya 80 ya kuvuka. Hizo 20 tunaacha kwa sababu mpira umekuwa na tabia ambazo hazifungamani na michezo mingine. Leo hii akipigana Mwakinyo na Mayweather, hata tuambie tuweke Tanzania kama Mayweather anashinda, ni hilo halina shaka. Yaani kwenye upande wa ngumi, lakini ukija kwenye football sasa hizi naona Manchester kachukua chuma 4 jana, yaani wa football na ina mila zake. Kwa hiyo Yanga yes ni timu kubwa ambayo inakwenda kucheza na timu ambayo iko daraja la katikati kama sio la chini, lakini mpira una mazingira surprise. Mimi binafsi yangu jana sikulala, nilikuwa naombea leo Yanga ipite na iende kakutana na Simba, kwa sababu tukipata Yanga na Simba kwenye nusu finali tunapata mchezo mzuri, na sisi shida yetu ni kupata burudani. Timu za madaraja ya katikati zinapocheza na Simba na Yanga burudani kidogo inakuwa ndogo, labda kwa wale mashabiki ambao ni timu yangu au furaha yao timu yake ikishinda, lakini mimi napenda mpira, mimi napenda Yanga kutana na mazingira magumu na mpira uwe mechi iwe strong ili ndio nikaone burudani, ushindani ule napata radha, intensity inakuwa kubwa, watu wanakimbizana, unaona jasho watu linatoka, unaona sisi leo watu wametumikia mshahara wao kwa uhalali. Kwa hiyo nakutana Simba na Yanga, mimi nitakuwa dua langu limepokelewa na nitumie mic hizi kumwomba tena Mungu kwamba Simba na Yanga wakutane kwenye nusu finali ili tukapate burudani, si kama mapenzi ya mpira. Nafikiri mechi hiyo inaweza kafungua milango sasa, huenda ile dabi ambayo imekuwa kizani mpaka sasa hivi bodi ya ligi ikatoa siku ya kucheza na tukashuhudia burudani nyingine tena kwenye msimu huu. Yes.
Mwite Makawila, dua yake kubwa ni nusu fainali kumuona Simba Sports na Young Africans, kama ambavyo nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumezungumza kwa uketo mkubwa sana, ni namna gani Simba anaweza akaitumia Stellenbosch kama daraja la yeye kufika fainali. Atakayojili tunaacha dakika 90. Sisi tumepata wasaa mzuri sana na tukuache uendelee na majukumu ya juma hili la kimataifa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini usisahau pia kuna vipute vitakavyopigwa kwa upande wa kombe la shirikisho. Endelea tu kusalia nasi tukupe nyingi updates. Assalamu alaikum, uwe na wakati mwema.